Hapa aidha unakubali au unakataa. Baba mwenye nyumba ndio baba pekee anayeheshimika pengine kuliko hao wengine wote ambao wana hadhi hiyo ya kuitwa baba, yaani baba mdogo, baba nani, wote piga chini. Baba mwenye nyumba ndio baba lao. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari alijipanga na alijitengenezea future, alijitengenezea heshima ya baadaye. Sasa wewe unachagua wewe leo, sawa, uwe baba mwenye nyumba au baadaye uje uwe mzee baba na uje uitwe muhenga mwisho wa siku. Sasa mimi nakuletea mchongo huu hapa, na mwisho wa siku wewe utakuja kuitwa baba mwenye nyumba, kwa sababu plani kama hii hapa, hata baba wenye nyumba nao watakuwa na renki zao. Kuna baba mwenye nyumba fulani hivi na baba mwenye nyumba ambayo ni kama hii ambayo mimi nakuletea hapa. Jengo lina vyumba vitano, vyote ni self bedroom na ni nyumba ya kupangisha. Kwa hiyo wewe ambaye unahitaji nyumba ya kupangisha, basi hii inakufaa sana. Na vyumba vitano na upana mita 11, urefu mita 17. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani, sio nyumba kubwa sana. Urefu ni mita 12. Sio nyumba kubwa sana, lakini unaweza kuona ni ya biashara. Sawa, vile vile tuna vyoo viwili vya public kwa sababu ya wageni au watu wanaokuja kutembelea hapa, kwa sababu sio wote watatumia vyoo vya ndani. Wale ambao watarajia kutumia vyoo vya nje basi watatumia vyoo hivyo hapo. Nyumba ni ya kupangisha, narudia tena, ni nyumba ya kupangisha. Sawa. Kwa hiyo unaweza ukapata ramani kama hii na zingine nyingi. Mitandao yote ya kijamii sisi tunapost ramani. Hakikisha tu unatufollow huko. Sawa, ukishatufollow huko nafikiri kila kitu kitakuwa kiko fresh kabisa, na kama ambavyo sisi tunategemea au wewe ambao unategemea. Na picha za muonekano wa 3D ndio kama umeweza kuona hapa. Jengo ni zuri la kisasa kabisa likiwa na jumla ya bati 85 na tofali 3000 za blocks, ila tofali 12,000 za kuchoma. Kwa hiyo unaweza kuona jengo bado sio kubwa sana, lakini ni zuri la kisasa likiwa na kila kitu ambacho wewe utakuwa unakihitaji. Kwa ramani kama hizi zingine nyingi, muhimu zaidi ni kusubscribe katika YouTube channel yetu uweze kufikiwa na videos nyingi zaidi ambazo tunaendelea kuziweka katika mtandao huo wa YouTube. Lakini pia mitandao mingine yote hakikisha unatufollow huko tuweze kukupa updates na nini kinaendelea, kwa sababu ukiona picha imepostiwa Instagram basi ujue kuna video imeandaliwa na imeshawekwa katika mitandao hiyo. Mitandao tunatumia kuweka videos ni Facebook pamoja na YouTube. Kwa hiyo hakikisha unatufuata pia huko mapema sana uweze kukutana na nakala yako hiyo na uweze kukutana na kitu chako kikali hicho, ili kuhakikisha kwamba tunaenda sambamba kabisa. Hizi ni picha za muonekano wa 3D. Kama niliweza kukuambia, tofali 3000, bati ni 85 za futi 10, na kila kitu kinakwenda kama ambavyo tumepangilia of course. Niite Revocatus wa Makazi Mpanda, na naendelea kukuletea vitu kama hivi mpaka pale ambapo tutaona kweli watu wameshakuwa na malengo na wameweza kutimiza kile ambacho unatakiwa kukifanya, na unaandaa kesho yako wewe kuja kuitwa baba mwenye nyumba, na usije ukaitwa mzee baba kama ambavyo utakuja kuitwa kama hutojitambua na hutofunguka, hautoanza kufanya vitu ambavyo vitakuwa ni vya msingi kwako. Sasa hapa kuna kitu unaweza ukajifunza, lakini kama haujajifunza basi tunaweza tukakutana kwenye video nyingine. Kwa hiyo niwakaribishe sana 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 sana, karibuni sana. Hakikisheni tu mna subscribe YouTube channel yetu, kwa sababu video kama hizi hapa zitakuja kwa wingi zaidi. Videos zitakuja kwa wingi zaidi. Kwa hiyo utakapokuwa umesubscribe wewe utakuwa ni wa kwanza kabisa unazipata, na kila kitu kinaenda fresh kabisa. Kama una swali drop hapo chini kwenye comment, na nitapita kwenye comment hapo, naweza kusoma comments zote na pia nitaweza kukujibu. Sawa, kwa hiyo kama una swali lako usikae nalo sana ndani, usiliweke moyoni, hapana. Uliza hapo na mimi nitakujibu, kwa sababu nipo kwa ajili yako, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unatengeneza au unatimiza ile ndoto yako wewe kuweza kumiliki nyumba ya ndoto yako. Hii ni roof plan kama unaweza kuona muonekano wa juu wa jengo letu hili hapa. Ni superb kabisa na ni jengo ni zuri sana. Kwa hiyo karibuni sana. Asanteni kwa kunisikiliza.